Yes. Baada ya pale mke baada ya kuona vile vituko akaondoka. Kwa hiyo sasa nilipofika mimi pale, na maana ile nyumba alikuwa tayari ameshaiuza.
Okay.
Baada ya kuiuza ile nyumba, watoto walikuja wakapata taarifa, walikuja wakasimama, baba akagawa pasu cha watoto, cha kwake ndio akawa nacho. Kwa hiyo baada ya pale tukaja tukanunua ardhi Mbagala, tukawa tumepandisha kidogo chumba kimoja, tukawa tunaendelea, ikawa changamoto ya kifedha ikawa ni shida. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba tumepambana, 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 mwisho wa siku alikuwa na nyumba Kigoma. Tukaenda Kigoma kule, akauza nyumba ya kule, kapatikana hela, tukarudi. Tukaenda naye Kigoma, akauza nyumba ile, tukapata pesa, ilikuwa ni 2016. Tukarudi, baada ya kurudi tukaja tukamalizia chumba chetu hicho cha Mbagala, tukahamia. Kwa hiyo baada ya kuhamia pale tukawa tunaendelea tu na maisha vizuri. Kaja ikafikia hatua Mungu akatujalia tukaongeza chumba cha pili. Tumeishi hapo, tumeishi vizuri, lakini sasa ikaja ikafikia hatua mwanaume, unajua anapopata mwanamke mwingine wa nje anashindwa kujicontrol. Hususan ni mtu mzima, kwa hiyo anashindwa kujicontrol. Basi akawa sasa amepata mwanamke mwingine huko ndani, ikawa ni vituko, visa, sababu zisizokuwa na msingi. Mimi kama mimi yote nikawa nimeyavumilia, nikawa nimeyapotezea, ninachoangalia ni maisha naendaje. Basi haikutosha, akaona kwamba huyu mwanamke kila ninavyomfanyia vituko haondoki. Kiukweli tumepambana sana, tumeenda, tumeishi, tumeishi. Mwisho wa siku yule mwanaume kafikia hatua sasa akaona namna gani ya kumtoa huyu mwanamke. Nakumbuka ilikuwa ni 2010 na 2020, baba yangu alikuwa anaumwa. Nikamweleza, bwana baba anaumwa. Na wakati mwingine napigiwa simu niko naye pale, bwana hali ya babako sio nzuri. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikamwambia bwana mimi ngoja niende nyumbani. Nikatoka pale nikaenda nyumbani mwezi wa 7, nikampeleka hospitali nikarudi. Niliporudi nikaja huku nikakaa kama wiki moja. Nikaenda tena. Baada ya kwenda tena kule nikamtoa pale baba tena nikampeleka hospitali ya moyo. Baada ya kumpeleka kwenye hospitali ya moyo ikaonekana kwamba baba ana shida ya mapafu yanajaa maji na moyo kutanuka. Kwa hiyo sasa kutokana na ile hali aliyokuwa nayo baba ya kusema kwamba nimuache mimi nirudi huku ilikuwa hainiruhusu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nikaja naweza nikapanda gari alafu huku likatokea la kutokea tena ikawa ni upuuzi. Kwa hiyo nilichokuja kukifanya mimi nikaona kwamba kwa sababu baba yuko kwenye mazingira haya na hali yake sio nzuri na yule kule ni mzima haina shida. Kwa hiyo mimi nilichokuwa na benzi ni mimi na baba. Kweli tumepambana na baba mpaka wakati ulipofika Mungu akaamua kumvuna.
Mm.
Baada ya Mungu kumvuna ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 9. Tarehe 9 ya mwezi wa 9 baba yangu tulimzika, na yeye taarifa huyu mwanaume alikuwa nayo.
Mhm.
Baada ya kumzika baba, nikawa sasa kule walikokuwa wanakaa walikuwa wanakaa porini.
Mm.
Nikaona si vema mimi nirudi mjini nimwache mama porini.
Mm.
Nikaona kwamba ni vema sasa, kwa sababu huyu alikuwa anakaa pale na mume wake.
Yeah.
Mume Mungu ameamua kumchukua. Sasa nimtoe pale tumpeleke kijijini ambako hata lolote linaweza likatokea, wenzie pale wakamsaidia.
Mm. Akapata msaada kiurahisi tofauti na kule alikokuwa ni mbali zaidi.
Umeona. Basi kweli tukawa tumefanya vile. Wakati huku muda unazidi kufanya nini? Unazidi kwenda, lakini kila tukio linalotokea kule mimi huku namshirikisha. Umeona? Basi tukawa tumeenda, yule bwana baba amefariki mwezi wa 9, yule bwana hakuja. Wa 10 hakuja, wa 11 hakuja. Mwezi wa 12 tarehe 12 napigiwa simu. Dada, vipi safi kwema, uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Akaniambia sisi tunaona huku shemeji huku anaingiza mwanamke. Mimi kama mimi nikaambiaje? Nikaambia mwacheni tu afanye. Umeona? Mwacheni afanye kutokana na muda niliokaa huku, alafu yeye ni mwanaume.
Mm.
Umeona? Basi Mimi nikawa nimeachia hapo kwa huyo alionipigia. Anakata yule simu, ananipigia huyo dadangu sasa, maana huyo ni dadangu. Nilikuwa mimi nagombana na mwenzangu pale nakimbilia kwake.
Sawa sawa.
Basi akanipigia simu, halo, vipi, safi kwema Dada, kuna unajua shemeji huko ana kazi ya kuchezea tu pesa, sijui nini, yani mambo mengi tu ambayo wakati huo mimi tayari nishajua yeye na yule bwana wakoje. Mimi nikamwambia, mwache achezee, si anazitafuta yeye mwenyewe.
Mm.
Mwache afanyaje, mwache afanye vile anavyotaka. Basi mimi nikatoka hapo. Tarehe 25 yule bwana alikuja ya mwezi wa 12. Alikuja kweli, tukampokea vizuri tu, hatukumuonyesha kasoro yoyote. Tukampokea vizuri, tukala naye pale chakula, tukatoka hapo tukaenda kumuonyesha kaburi la baba, tukamuonyesha na nyumba tuliyomjengea mama pale, tukamaliza, tukarudi, tukalala. Asubuhi akaniaga, akaga pale nyumbani, bwana mimi nafanyaje? Naondoka. Kamwambia sawa, haina shida. Akaniuliza unakuja lini? Nikamwambia mimi tarehe 1 inabidi niwe nimefika huko kwa ajili ya mtoto afanyaje? Aende shule.
Sawa sawa.
Akaniambia sawa, haina shida. Kweli ilikuwa ni tarehe 28 akanitumia nauli. Baada ya kunitumia nauli tarehe 1 ile mimi nikarudi. Nimekuja Dar es Salaam, nimekaa, lakini sasa maneno yaliyokuwa yanasikika masikioni ni ya yule bwana na yule dada. Nilichokuwa nakifanya, Mungu wetu hujawahi kumuomba jambo akaacha kukujibu.
Kweli.
Nilichokuwa nakifanya mimi nikawa napiga goti chini, nikamwambia Mungu, sitaki maneno ya kusikia, nataka unionyeshe kwa macho.
Yaani ulikuwa na uvumilivu huo wa kusema bado ni mume wangu nampenda.
Yes. Ehe, sana. Basi ikawa sasa kila siku namwambia Mungu, maana Biblia inasema njooni tusemezane. Nikawa kila siku namwambia Mungu, namshirikisha Mungu, namshirikisha Mungu. Ilikuwa ni mwezi wa 4. Simu yangu mimi ilikuwa ni mbovu. Nikamwambia yule bwana, naomba simu yako ili niweke line yangu kwa sababu mishe zangu mimi bila simu haziendi. Kweli akatoa simu akanipa. Nikaweka line yangu. Wakati napekua zile message, nikakuta message ya yule dada ambayo inasema hivi: asante sana kwa kunisingizia wizi. Naomba uje uchukue, naomba niletee redio yangu, njoo chukua ya mkeo.
Okay, yaani nguo ya ndani.
Nguo ya ndani yani. Nilichokifanya pale, nikatoka pale nikawaita viongozi, kweli tukatoka nao pale tukaenda mpaka kwenye uongozi wa kule kwa yule dada. Tukafika pale, mimi nikasoma meseji ambazo kwa alizokuwa amenitumia tokea mwezi wa 12, mpaka nikaikuta na ile message. Nikamwambia sasa lengo la kuwaita hapa, mimi shida yangu tu nijue hii nguo yangu ya ndani imefika fikaje huku ni kwake.
Kwake.
Yaani nikishajua tu hapo basi moyo wangu utakuwa na amani.
Mm.
Umeona? Basi yule dada kweli akaulizwa, akaambiwa kweli hii nguo maana kweli mume wangu mimi alikuwa ana tabia kununua nguo za ndani, akiona kitenge, wax nini. Yaani ni mtu ambaye kwa ana upendo kweli.
Mm.
Yaani mwanaume huwezi ukamsemea mabaya tu, kuna mazuri ambayo alikuwa anayafanya.
Sasa.
Umeona? Basi akaniambia kwamba alikununulia, lakini baada ya kununua ile nguo akaiweka kwenye mfuko wa shati. Amekunywa, walikuwa wako kwa maeneo ya kilabuni. Amekunywa, amekunywa, baada ya pale akaondoka akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani, sasa baada ya kufika kule nyumbani, kilichoendelea ni kwamba yule dada alienda tena nyumbani baada ya kugundua yule mwanaume amelewa hajiwezi. Akaenda akachomoa shilingi 60,000 ya yule bwana akaondoka. Baada ya kuondoka yule bibie, bwana yule, kumekucha asubuhi, nichukue hela nikachukue vitambaa vya watu ambavyo nimeagizwa kushona nguo ili nifanyaje, nije niendelee na kazi. Akiangalia mfukoni bwana yule hela hana. Akiangalia mfukoni hapa ana nguo ya ndani. Akajua kabisa, unajua mtu anamjua mtu wake.
Yeah.
Akajua kabisa huyu niliokuwa naye karibu ni fulani, kwa hiyo huyu ndio atakayekuwa amefanya hili tukio.
Ni fulani. Ndo ali.
Basi yule bwana akanyanyuka pale, akaenda pale moja kwa moja mpaka kwa yule mwanamke, umechukua hela yangu, umeniwekea linguo lako hilo, mimi nataka hela yangu. Nikamwambia oh, kwa hiyo story yenyewe ndio hiyo, kumbe nguo yenyewe ilikuwa ni mpya, kumbe sijaivaa. Kaambia nimetoka zangu kwenye majukumu yangu, nimerudi nyumbani, nimepika chakula na mtoto wangu tumelala. Kwa sababu alikuwaga ananiambia kwamba hata nikirudi saa ngapi ya usiku sitaki uniulize.
Okay.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo hiyo tarehe 27 ya mwezi wa 9 ilikuwa nimepumzika, nimelala zangu nyumbani na mtoto wangu.
Saa 7 inaenda kwenye saa 7:30 nikagongewa mlango. Baada ya kugongewa mlango, kuangalia ni mtu ambaye namfahamu. Kasalimia na pale, vipi shem, mbona saa hizi usiku? Akaniambia bwana kuna mwanamke ambaye nilipatana naye niende naye wapi? Nyumbani kwake. Lakini yuko humu ndani. Yuko humu ndani. Akaniambia yeye, nikamwambia hapana. Humu ndani mbona hata baba mtu mwenyewe hajarudi? Akaniambia yupo humu ndani. Nikamwambia hapana, humu ndani hayupo, hata ukiingia humu ndani hayupo. Sasa kumbe yeye alishamuona. Baada ya kuingia mle ndani, wamefanya shughuli zao, wamemaliza, yule bwana katoka. Baada ya kutoka yule bwana bado akawa anaendelea kuchunguza yuko wapi huyu. Kwa hiyo baada ya kumuona yule bwana akajua moja kwa moja yuko pale. Basi kweli nikamwambia basi kama yupo haina shida. Mimi nilichokifanya kweli nikafungua mlango wa chumba cha pili, kweli nawakuta. Namkuta mwanaume yuko jinsi alivyozaliwa na mwanamke yuko jinsi alivyozaliwa.
Mm.
Nikamtazama yule bwana, nikamtazama ukweli, nikamwambia Mungu, naomba tu nipe moyo wa ujasiri. Kiukweli sikumfanya chochote kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kutoka pale, nikafunga mlango, nikaingia ndani, nikachukua panga, nikawasambaratisha.
Mm.
Lakini Roho wa Mungu alikuwa ananiambia nini ndani yangu? Nilichokifanya mimi nikafunga mlango wao jinsi ulivyo, nikatoka pale, nikaenda nikawaita watu.
Eh,
Nikaenda nikaita majirani pale, wakaja. Kweli walishuhudia.
eh.
Yale mapenzi kwa yule mwanamke ndio yakawa sasa, yani ndio umewaambia sasa, yani ndio nendeni sasa mkaanze maisha.
Ya nje nje.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea hivyo, nikaambia sasa wewe mimi ni umeomba msamaha, nikajua mwenzangu unajirekebisha, maisha mengine yaendelee, kumbe ndio puuzi unaendelea. Kia hatua sasa ya makubaliano. Baba fulani, je, unampenda mkeo? Simpendi. Baba fulani, unampenda mwenzio? Simpendi.
Ha,
Baba fulani, unampenda mwenzio? Simpendi.
ha.
Umeona? Sasa maswali yakajirudia kwangu. Mama fulani unampenda mwenzio? Ndio nampenda. Mama fulani unampenda mwenzio? Ndio nampenda. Mara tatu niliulizwa, na Mungu ni shahidi kwa hichi ninachokitamka. Baada ya kuulizwa vile, mimi nilivyotamka vile, ina maana kilichokuja kuendelea sasa, ikachukuliwa karatasi ikaandikwa tarehe na siku kwamba tumekaa kikao, baada ya kukaa makubaliano yani, umeona?
Yaani makubaliano ya kikao. Ah, okay.
Baada ya makubaliano yale, mwanaume